Naam, bado tupo katika kukusanya kumbukumbu za Sheikh Juma Hassan Mpondo na bado tuko Singida mjini manispaa, sehemu ambako Sheikh Juma Mpondo aliishi mpaka Mwenyezi Mungu kumchukua katika mji huu, na tunajifunza yale aliyoyafanya na aliyotuachia inshallah kama elimu na kama kumbukumbu na kama historia nzuri. Mbeleni mwangu hapa tunaye mzee ambaye bila shaka tutapenda kufahamu jina lake, anaitwa nani, yeye kwa Sheikh Juma Mpondo ni nani na alimfahamu vipi Sheikh Juma Hassan Mpondo? Karibu mzee wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, mwenye huruma. Kwa siku ya leo ametupa uhai, katupa na afya njema sisi tukaweza kukutana katika mambo haya. Shukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Aidha, namtakia rahma nyingi kiongozi wa dini ya Kiislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Niwashukuruni nanyi wote kwa nyadhifa zenu, kwa makamu mlionayo, na nipongeze juhudi hizi ambazo mnazifanya nyinyi vijana. Majina yangu naitwa Hamisi Mohamed Kisuke.
Naam.
Mimi ni mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Singida mjini
Naam.
takriban awamu 4, nikiendelea kusaidia upande wa shekhe wa wilaya Sheikh Isa Ramadhani Simba. Mimi ni msaidizi wake katika mambo ya kiutawala.
Ndio.
Hoja yako ambayo umeniuliza, mimi ni mkazi wa eneo la Sokoine, kata ya Misuna,
Mashallah.
takriban sasa miaka 70
Alhamdulillah.
na mnamtaja marehemu, basi Mwenyezi Mungu amhifadhi,
Amin.
muondolee uzito katika mambo ya kaburi. Na sisi ambaye tunayemkumbuka basi hatupo kimwili, lakini tunaonana katika sile sile hizi ambazo mnazozifanya.
Ndio.
Sisi huwa hatuna utaratibu huu, kifa basi yallah, lakini utaratibu huu upo. Nimekwenda Maka katika maktaba ya kwa Mtume, tukajifunza habari hizi, zipo zimeandaliwa, zimekaa vizuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Mashallah.
Na ukisoma sile sile ya Mtume Muhammad pale pamoja na wazazi wake na mababu yake na Quraishi, ukoo mzima ule, alafu utamuombea dua kiongozi huyu kwa sema rabbana ikhwanuna sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu.
Sallallahu.
Mnawaombea dua watu ambaye wamekwisha kufa miaka 2000 iliyopita, na watu hao wamebaathiwa pepo kwa imani yetu, wamebaathiwa pepo. Sasa ni viongozi sasa, na huyu wetu Sheikh Juma Hassan Mpondo Al-Haji alikuwa kiongozi katika dini, alikuwa shekhe, kwa mwalimu mkubwa tu, alim katika daraja la juu katika nchi hii, sio mkoa, katika nchi. Alifahamika katika majukwaa mbalimbali katika elimu yake. Nilisikia mnauliza hivi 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 utofauti wake na mashehe wengine ulikuwa ni nini?
Naam.
Tunasema yeye alikuwa mwalimu. Mashehe wengine hawasomeshi, mashehe tu hawasomeshi.
Ndio.
Yeye alikuwa tofauti ya mashehe. Yeye alikuwa anakaa darasani kusomesha. Huyo ndio alikuwa shekhe wa kipekee dhidi ya mashehe wengine. Anakaa anasomesha yeye darasa la vijana, darasa la wazee, darasa la wakina mama.
Alikuwa na kazi hiyo na membari msikitini pale akisomesha waumini. Huo ndio mfano wake wa aina yake peke yake. Alikuwa mwalimu. Sasa usikie Mwalimu Nyerere kwa mwalimu anafundisha.
Ndio.
So huwezi kuwa shekhe usomeshe. Kwa shekhe ufundishe, sasa ni shekhe wa kiasi gani? Mwalimu ufundishe, unakuwa mwalimu wa kiasi gani? Ndugu yangu huyu amezaliwa Sepuka.
Ndio.
Miaka ya 50 iliyopita. Soma madarasa yake ya shule ya msingi kipindi kile tunasoma madarasa 4. Alafu nakwenda madarasa ya juu middle school. Ambaye yeye hakujaliwa kwenda middle school. Soma madarasa 4. Baba yake alikuwa mpenzi wa dini ya Kiislamu. Na vile vile alikuwa mzee mwenye kuipenda dini ya Kiislamu. Na vile vile alikuwa khalifa ambaye alikuwa anaongoza watu katika kitongoji, katika kata, katika kijiji, katika dini ya Kiislamu.
Ndio.
Aidha aliona elimu yake kumsomesha mtoto wake haikutosha. Akamchukua akampeleka mikononi mwa shekhe aliyepita hapa, shekhe wa wilaya, Shekhe Alhaji Khalid Saud, mkabidhi pale. Kwa miaka ya 60 na baada ya kumaliza masomo yake elimu ya watu wazima, elimu ya msingi, alipokelewa pale na Sheikh Khalid, akianza kujiendeleza na habari ya dini. Na kweli alienda vizuri, akaperform yale ya Sheikh Khalid haraka, na akapewa nafasi na shekhe wake miongoni mwa vijana wengi ambao walipitia kusoma kwa Sheikh Khalid kipindi hicho, pamoja na mzee wetu Abdalla Mtipa.
Mashallah.
Pamoja na kina marehemu Abubakari Kikaku.
Ndio.
Ni vijana wakati ule ambaye walipitia mikononi mwa shekhe. Lakini yeye akaja akawa na nguvu kwa ajili ya elimu yake ilitangaa. Na akaanza kufanya kazi ya kusomesha watu wengine. Amekaa ndani ya darasa la Qadria, Al-Madrasa Qadria, ambayo ilikuwa inaongozwa na Shekhe Alhaji Khalid Saud. Takriban miaka kadhaa. Wapo wanayejua vizuri, lakini mimi tunafahamiana mahali pale mwaka 64 akiwa kwa Sheikh Khalid mpaka kufa kwa Sheikh Khalid mwaka 70 na ngapi?
81.
Mwaka 81 ndio Sheikh akafariki. Alikuwa chini ya Sheikh akiendesha darasa la Sheikh wake la Al-Qadiria. Walifanya kazi na Sheikh, yeye akisomesha dini na Sheikh akiendelea kuwakhalifisha watu katika vijiji mbalimbali na kuwapa ijaza na vile vile kuwapa vitambulisho kama vile igram ambazo zilikuwa ni ishara katika taasisi hiyo. Nasema baada ya kufa Sheikh Khalid walihamia msikiti wa Mitunduruni. Mwaka huo walianzisha chuo kinachoitwa Taufiki Madrasa, akiwa yeye ni mwalimu na tayari alifika ngazi ya ushekhe.
Ndio.
Baada ya kuwa alikimbia kwenda Misri kuchukua shahada ya mafunzo ya juu ya chuo kikuu kidini. Aliporejea basi alitawadhwa nafasi katika nchi hii kuwa ni shekhe wa ngazi ya daraja la A. Wanajua wao masomo yao na wajua mikondo yao ikoje.
Lakini ni mtu ambaye alichukua elimu hii kwa mashehe tofauti tofauti. Alikuwa haachi kumuona shekhe anayo jambo akamwacha shekhe akaondoka na elimu yake. Hata Mufti Hemed bin Jumaa bin Hemed tumeona wakiendelea na masala mbalimbali.
Mashallah.
Vile vile shekhe wa Azhari alivyokuja mkoa wa Singida miaka 5 alichukua elimu Sheikh Nu'man bin Hafidh bin Muhammad vile vile alichukua kitabu akakaa pale akasoma.
Sheikh Numan.
Ni mtu ambaye alijua lugha ya Arabi vizuri kwa undani kabisa. Kwa undani. Ni mtu ambaye alijua Qur'an kwa tahajudi, na ndio maana nyinyi sasa mnaiga kupitia yeye baada ya kukaa darasani na nyinyi mkajifunza.
Ndio.
Ni mtu ambaye alijua njia nyingi katika usomaji wa tajwid na akawa qari mzuri katika mji wetu wa Singida na kadhalika katika nchi ya Tanzania.
Ndio.
Ndio shekhe alikaa vizuri na watu na kuendelea kuwaomba watu warejee kwa Mwenyezi Mungu, waache kufanya mambo mabaya. Aliwazuia watu kufanya mabaya na kuwahimiza watu wafanye mambo ya kheri. Aliwaongoza watu kuitambua batili na kuiacha na kutambua kheri na kuifuata. Sasa haya mambo ya ndugu yangu, mimi kiukoo tuko ukoo mmoja, ni watu wa Kisaki wote. Baba zetu wametokea Kisaki pale, lakini wakahamia Sepuka kwa kutafuta riziki kama watu wengine, lakini bado alikuwa hajasahau ukoo wake, alikuwa bado hajajitenga, alikuwa bado anautambua ukoo wake. Alikuwa akiwachukua marafiki zake na mashehe kutoka sehemu mbalimbali kuwapeleka katika kaburi la babu aliyewazaa mababu zetu. Amefanya ziara hizo. Ni mtu ambaye alikuwa anayependa mahusiano na ushirikiano na mashehe wenzake na walimu wenzake. Alichokuwa nacho alikuwa hana batili yoyote kumpa mtu jambo la kumpotosha. Alikuwa anakataa jambo hilo. Hatimaye Mwenyezi Mungu alipofika mahali akamchukua, inna lillahi, mwaka 2002.
Inna ilaihi rajiun.
Mwaka 2002 akiwa na umri wa miaka 52. Amekufa bado ana nguvu zake kamili.
Ndio.
Akatuachia vijana kina Mwalimu Hassan Juma Hassan Mpondo, aidha na mdogo wake nani Ali Juma Hassan Mpondo, nayo bado wako katika majority ya kuendelea namna gani kuitunza nyumba yao katika ibada na katika dini, hasa katika usomaji wa tajwidi.
Ali.
Bado tunawategemea ndani ya mji wetu, tunawaombea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waongoze katika kazi.
Allahumma amin ya Rabb.
Na ninyi wanafunzi wengi mliyekaa mbele yangu, wewe Ngaida na wewe Maliki, ni watu ambao wamechukua elimu pale.
Kweli.
Aidha alhamdulillah, mpaka sasa hivi mnayo kiongozi wenu kutoka darasa lenu Isa Ramadhani Simba kuwa kiongozi shekhe wa wilaya hii ya Singida. Si habari ndogo, si habari ndogo.
Kweli.
Hizo ni juhudi zake. Na wengi ambaye wametawanyika sehemu mbalimbali katika nchi hii aliyewasomesha wao. Sasa tunaendelea kuwa na silsila ya kumbukumbu zake. Sasa kama mnafanya kumbukizi hizi ni nzuri, zinaweka namna gani shekhe huyu alikuwepo na ataendelea kuwepo kutokana na matendo, kutokana na nini aliyeyaacha.
Ndio. Na matendo.
Mwenyezi Mungu amhurumie sana.
Amin ya Rabbal alamin.
Kwa asubuhi hii mimi ninayo haya jinsi ninavyomtambua ndugu yangu ambaye tulishirikiana na kanifundisha mambo mengi. Tumejenga msikiti wa Takwa mimi na yeye mkono kwa mkono, mpaka Alifanyiwa ufisadi na watu ambaye hawakumuelewa vizuri.
Ndio. Ndio.
Basi lakini ana mchango mkubwa sana katika msikiti wa Taqwa. Baada ya msikiti ule kukwama katika mikono ya Rais Gaddafi, ndio aliyekuwa anajenga kupitia wajenzi Dodoma, taasisi ile ndio iliyopewa kazi na Gaddafi wajenge, na baadaye itilafu ya siasa ya kiinchi, basi tukafika mahali wakaachishwa watu wa Gaddafi kuendelea kujenga msikiti huo. Lakini wakati wanaachishwa walikuwa wamewaajiri wajenzi kutoka Dodoma. Msikiti huo ulikaa takriban miaka 23 ambaye unazagaa unaeleelea. Yeye na juhudi zake na Mama Masengi na Masengi mwenyewe, Mali Haji na Hajat waliandamana kwenda kudai haki ilikuwa wapi katika wajenzi Dodoma, na wakaweza kurudishiwa msikiti huo bila dhamana yoyote, bali kwa kubaliano ya maandishi ambaye wakati wanayafanya na mimi nilishuhudia, nilikuwepo.
Mashallah.
Kajenga msikiti huo mpaka hapa sasa hivi nuru yake inawaka kutokana na juhudi zake alizokuwa amezifanya. Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu.
Amin.
Aliacha alama kubwa msikiti wa Mitunduruni. Alishughulika kuujenga upya mpaka kuufikisha, kuufunika. Mungu kachukua roho yake.
Amin.
Ameacha alama hiyo.
Naam.
Na alianzisha taasisi ya elimu huko karibu na shule ya Unyankindi, naye alianzisha pale kujenga kituo cha Nursery School ambaye bado nyinyi mnasuasua nacho. Na Mwenyezi Mungu basi awape wepesi naye muweze kukamilisha azima yake.
Amin.
Ni matendo makubwa aliyoyafanya. Alihamasisha misikiti ijengwe, alihamasisha watu wasome madrasa, na aliacha misikiti mingine ambaye alikuwa tayari ameshapeleka walimu kusomesha, kama vile msikiti wa Nujumu alimpeleka Rashidi Kisai, kaenda kaanzisha pale kusomesha na kuendelea na majengo. Na mimi nimefika pale kufanya jaula mbalimbali kwa ajili ya majengo yale. Kwa kweli alikuwa ameshirikiana na watu mbalimbali hata mikoa mingine kama vile Kahama, Dodoma, Arusha, jiji la Dar es Salaam. Alitusaidia sana. Muongozo wake ameniachia mpaka hivi sasa hivi ninayo ule muongozo wake. Mimi sina bahati kukaa naye kusomeshwa, sababu nilikuwa na ishtighali za kidunia, nikihangaishwa na familia ya baba na ya kwangu, basi sikujaliwa kukaa mimi kunyakua elimu mliyopata nyinyi. Lakini kanirithisha kazi ya ujenzi wa misikiti.
Sawa sawa. Mashallah.
Mpaka sasa hivi naenda kwa ujasiri huo ambaye alikuwa amenielekeza.
Mashallah.
Na kanielekeza katika majukwaa ya kusimama, kuhubiri, kuelekeza. Harakati hizo sijaziacha mpaka leo. Mpaka leo kafanikiwa kujenga shule ya El Azhar sekondari, na sasa hivi tunajenga shule ya msingi hapa Misuna BAKWATA.
Mashallah.
Ni juhudi zake hizo. Ameacha. Na ninyi mnatakiwa vile vile muachwe, ukamate mahali uelekeze, hili nahitaji hivi, nahitaji hivi.
Sahihi.
Kama wewe ambaye umefanikiwa kujenga msikiti kule EMB ya Mpiti. Simefanya hivyo?
Ndio, ndio.
Na wewe kama ulivyofanya mtoto wake wa kuzaa, umefanya shughuli. Na wewe Hassan ambaye sasa hivi umerejesha darasa lake pale nyumbani. Si mambo madogo eti haya. Mnayaona kama madogo madogo, mambo makubwa haya ambayo mnayafanya.
Ndio, ni kweli. Sahihi.
Hizo ndio sile sile zake. Hiyo ndio muongozo.